Chache yakini ambazo zahesabika, tumche Mola Manani, ndo lengo lake hakika. Ni mwezi wa hisani na huruma bila shaka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tunaendelea na programu yetu ya Kijana Badilika na Sheikh Obo. Leo tuko maskani ya Mtopanga Posta. Wallahi alhamdu, ni program tunayoendelea nayo kwenye kufungua mwadhini pamoja na vijana wetu, na vile vile bado familia iliyoko Canada imeweza kushikilia jambo kama hili na kutupa mwendelezo wa sisi kuweza kufungua saumu na vijana. Leo niko hapa, lakini kwa kipindi cha leo nitauliza suala kuwauliza vijana, na hapa walioko hapa kila mmoja atatoa fikra yake na kuchangia kwake kuona ya kwamba jibu liko wapi au tatizo liko wapi. Lakini kijana unanitizama na unanisikiliza na mwingineo yoyote, pindi utakapoona katika mtandao suala nitakaloliuliza, na kuomba uweke comment yako ili tuweze sisi kuangalia ni wapi ndipo tatizo haswa, ili sisi tuweze kulitatua tatizo kama hili kwa taufiki Allah tabaraka wa taala. Suala langu kwa vijana ambao kwamba tuko pamoja hapa na wengine wanaotutizama kwa kupitia mtandao wa Al Haajar TV ni kwamba je, ni tatizo gani na ni mambo gani yanayofanya vijana wingi walioko maskani kuketi mbali na kumtii Mola wao? Kwa nini vijana tumekuwa ni wachache sisi kwa dunia ya leo katika kutekeleza ibada alizotuamrisha Mola wetu na kuepukana na makatazo aliyotukataza Mola wetu? Tuomba fikra ili tuangalie vipi tutaweza kulitatua tatizo kama hili. Naam.
Mara nyingi huwa inakuwa changamoto yani kubwa kwa sababu ya changamoto kubwa inakuwa kwa sababu muda mwingi huwa kwa maskani na naweza nikasema sawa. Kwa hiyo ule wakati ukifika wa kufanya ibada huwa mara nyingi sipatikani, shughuli zinakuwa nyingi yani. Kwa hiyo sana pia mara nyingine inaletwa na company, saa nyingine pia inaletwa na makampani, marafiki yani, sababu ukishikana na marafiki ambao hawafanyi ibada mara nyingi nawe pia utajikuta ufanye ibada. Kwa hiyo sana inaletwa na company na wakati mwingi huwa niko maskani ama niko katika mbio za kutafuta ule uraibu wangu. Hiyo ndio inaletwa shida kubwa mara nyingi katika sisi vijana ama mimi vijana. Asante.
Naam, asalamu alaykum. Mimi pia kwa majina ni Said vile vile. Na ningependa sana kuwashukuru ndugu zetu kuja kutuhamasisha, na ni kuwa mimi kwa upande wangu binafsi nasema imani ntushuka, maana ni kuwa sisi vijana twakimbiza dunia sana. Unaona, kama unavyoona sasa hii twakimbiza dunia sana, twatafuta shilingi, tunamsahau Mola wetu, imani nshuka. Kwa hivyo cha msingi ni kuwa ni hawa vijana wetu wadogo wetu tujaribu kuwekea mkazo wa tuelimishe, yani hii generation inayokuja nyuma washikilie dini zaidi, unaona. Lakini kama sisi inakuwa imani imetupotea na tutafuta dunia sana, tukimbilia dunia sana kushinda kesho akhera.
Assalamu alaikum. Mimi ni Omar Muhammad. Nimeshukuru kupewa hii fursa na ndugu zangu Waislamu ambao tuko nao hapa, tumejumuika pamoja. Ningependelea kwamba kusema kwamba mimi ama sisi vijana wa Kiislamu na waomba ama twaomba tuzidisheni kuwa na imani. Tusipoteze kuwa na imani tukawacha mambo mazuri, kumsahau Mungu wetu tukafata shetani. So shetani hatutosaidia na kitu, ni kwamba ni tumwabudu Mwenyezi Mungu kama kwamba vile tunamuona, sio kwamba Mungu hatumuoni ndio tufanye vile tunavyotaka, la.
Antabudallaha kaannaka tarau, mwabudu Mwenyezi Mungu kama kwamba mimi babu namuona. Fa lam takun tarau, kama mimi simuoni, fa innahu yaraka, yeye anakuona. Kwa hivyo turudisheni roho zetu kwa Mungu wetu. Shukran, jazakallahu khair.
Mi naona hapa lawama kubwa hapa ni wazazi pia, kwa sababu hawa vijana wanataka hawa vijana ni mpaka kuanzia wazazi waanze kuwafundisha wakiwa wadogo hawa. Makosa mengi ni kwa ni wazazi, sisi wazazi hatuwahimizi watoto kuanzia wakiwa katika umri mdogo kwenda nao misikitini na nini. Hiyo ndio shida. Sasa watoto wakishakuwa wakubwa wanakuwa hawajui muhimu, watoto hawajui muhimu, ushaona? Hii yote kusema ati wanatafuta ati fedha na nini, uongo. Kwa yote yataka tuanze sisi kama wazazi ndani ya nyumba zetu, tuwahimize watoto wetu wa kike na wa kiume. Ndio masuhuli sisi tufanye hivyo, lakini tusilete lawama nyingine, ushaona? Ndio ziko hizi hali za dunia vile ilivyo, lakini kuanzia kama wewe una mtoto mdogo, kuanzia akiwa mdogo mwanzo kwenda naanza naye msikitini kuanzia asubuhi mpaka jioni, hivyo hivyo. Na kuwa wazazi wengi mwanzo wanatilia msingi sana katika mambo ya mashule, lakini madrasa hawatilii mkazo huo, unaona? Hiyo ndio shida pia hapo. Sasa mi naona shida iko hapo, lakini wenzangu pia watachangia zaidi.
Naona mingi yamesemwa mimi na ndugu zangu, ila mimi wacha nichangie tu kidogo. Naona kubwa kinachotushinda sisi ni hawa ya nafsi, kuishinda nafsi. Vijana tunashindwa sana kuishinda nafsi. Kwa hiyo tujibidisheni inshallah biidhnillahi taala. Imefika wakati wa kuswali, tusiweke tutaswali baadaye. Huu wakati tuliokuwa nao sahihi ndio Mungu aliotupatia kuutumia. Huo na tunaosema kwa tutautumia baadaye hatuna uhakika nao. Kwa hiyo tujaribu kuzishinda nafsi zetu, na inshallah biidhnillahi tawfik, Mungu atazidi kutufungulia mambo yetu. Shukran.
Haya, mzee mzima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, wa kulaumiwa ni mzazi, kwa sababu mzazi ndio alileta huu mtoto hapa ulimwenguni. Moja, mbili, Mwenyezi Mungu ana aya yasema kila mtu atakwenda ulizwa kile alichokichunga. Sasa ikiwa sisi kama wazazi watoto wetu hatuwahimizi kufanya ibada, ni yupi wa kulaumiwa? Ikiwa wewe mzazi huchukui mtoto wako ukampeleka madrasa kwenda kufundishwa, nani afaa laumiwe? Hapa rafiki hayuko, hapa jirani hayuko, hakuna mtu yote isipokuwa wewe mzazi. Kwa hiyo wewe mzazi ama sisi wazazi ni lazima tuweke mkakati wa watoto wetu kusoma dini, na kusoma dini haisomeshwi skuli dini, madrasa. Sasa ikiwa utakuwa mwanayo wamfuatilizia madrasa, mwalimu wamsomesha vipi, mwalimu wamweleza vipi, ikiwa kuna mengine utayapata pale wewe mzazi huyajui. Maana kuna wazazi hata dua ya kwenda chooni hawajui, lakini mtoto mdogo ambaye yuko bado ndio yuko chekechea yuwajua. Sasa huyu mwalimu naye ambaye yualaumiwa kwa kila jambo. Maana mwalimu aweza kumfundisha mtoto, kesho mtoto akawa mkora. Mwalimu huyo amfundisha mtoto, kesho akawa shekhe. Lakini yule mwalimu alifundisha mtoto akawa shekhe, yuwapewa nini? Sifa. Huyu alifundisha mtoto akawa mkora, yuwapondwa. Huyu wa shekhe yupi na huyu wa mkora yupi? Hapa katikati ndo kuna nafasi. Mwalimu mchukua mtoto saa 12 hadi saa 10. Saa 10 mpaka kufikia saa 3. Huyu mwalimu amshike huyu mtoto mkono, la wewe mzazi. Sasa wewe mzazi jukumu lako ni kubwa. Ndio maana Mungu ashasema yule aliyezaa nitamgoja nje muulize kila alichokizaa amekilinda vipi. Kwa hiyo sisi wazazi ama nyinyi wazazi mnaotuangalia, sote tuna majukumu kwa Mungu. Ikiwa ni makosa, ikiwa wewe waswali, wewe uko fungu la mbele, lakini mwanawe washikia mtu kabari, hapo kuna thawabu gani wapata ama kuna mwelekeo gani wafanya? Ikiwa wewe waswali, mwanawe awe nyuma yako. Ikiwa wewe waswali, mkeo aswali. Ikiwa wewe waswali, mwanya wa jirani aswali. Haya yote ni mzazi, kwa sababu ikiwa mzazi mwanawe hakuweza kumshika, lakini akimuona leo Sheikh Obo mwanawe yuko katika njia nzuri, naye atafanya nini? Ataigiza mema. Muislamu huigiza mema, haigizi maovu. Kwa haya machache, wa hadha, assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kiuhakika wametoa ndugu zetu mambo wanaoyaona kwa kuwapelekea wao kutowajibika vilivyo katika kumtii Mola wao. Kuna waliosema kati ya vijana tatizo liko kwa wazazi. Kuna waliosema katika vijana ni watu kufuata hawa za nafsi zao. Kuna waliosema katika vijana ni marafiki wao kwa wao kupotezana kwa kuwa marafiki wabaya. Kuna wanaosema ya kwamba ni uraibu. Lakini kivovote utakavyokuwa, leo hatujashika kwamba tatizo ni lipi haswa. Weka komenti yako ili tuzidi kujua tatizo liko wapi, ili tuweze kutatua. Ingawa yote haya yaliyotajwa yote huchangia, maadamu wamesema ni wenyewe mabarobaro, basi hayo ni uhakika, ni ukweli, bali hata sisi pia tumeona. Kubwa langu nataka kusema ya kwamba ni wajibu wetu kwa kila mmoja wetu kusimama kwa majukumu yake kwa Mola wake. Kwa ajili hiyo tuzidi kuangalia vipi tutaweza kutatua matatizo ya mabarobaro wetu na vijana wetu kutowajibika kwao katika kumfanyia ibada Mola wao. Comment yako twahitajia sana. Usidharau fikra yako na maoni yako na rai yako, huweza ikawa sababu umma mzima ukatengezeka kwa fikra yako na rai yako. Twaisubiri kwenye comment. Wabillahi tawfik. Alhamdulillah, na iftari ya leo ni ile ile familia tulioanza nayo ya Canada. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri, awekee katika mizani hasanati zao. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadan, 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 tuifunge kwa imani. Ni siku chache yakini ambazo zahesabika, tumche Mola maanani, ndo lengo lake hakika. Ni mwezi wa hisani na huruma bila shaka kwa walio masikini na wanyonge kadhalika, wale walio na imani hukithirisha sadaka, huwapa walio duni nao wakafarijika. Ramadan, Ramadan, Ramadan,